Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwendelezo wa video ya Zuchu akiwa anazungumza na Diamond Platnumz kwenye video call walipokuwa akiandaa project yao ya Wale Wale, wimbo ambao tayari umeshatoka. Na Zuchu hapa, Diamond Platnumz akamwomba Zuchu amuimbie verse yake. So Zuchu akawa anaona aibu kweli kweli, anasema da, verse yangu mimi nahisi ni mbaya. Lakini Diamond akawa anamwambia hebu niimbie bwana nisikie. Kwa hiyo Zuchu ikabidi amuimbie Diamond Platnumz kwa sababu kwenye video ambayo nimetoka kuletea Diamond ndo alikuwa anamwimbia Zuchu. Lakini Zuchu naye akaombwa amuimbie pia Diamond. So Zuchu bwana akajikaza, mwisho siku akamwimbia Simba la Masimba. So nadhani tusikilize hapo alafu niwasomee maoni ya watu.
Baby nisikie. Wewe hiyo mkushaje mtandaoni.
Si ndo naitafuta hiyo chorus yangu.
Kutafuta chorus ndo paka ukacheke. Na kuna kitu kingine unakifanya cha kukuchekesha hivyo. Cha kutabasamisha mtoto na blush. Una blush kwa spoti zako.
Na blush nini? Ni blush nini? Da, verse yangu inabidi tuiandike upya. Niandike upya kwa kipande hiko tu chote kishaua verse yangu nzima.
Ah ah. Jamani mpe nisikie.
Sijairekodi hapa ndo nimeweza kuiandika.
Ah ah. Wewe nisikie sasa.
Nimeanza hivi. Ayayayaya, ulivyonipiga juju, ulidhani nitagwaya.
Mbona nasema nisikie?
Hivi kama mrongo. Baada ya kuimba kitu chako serious hivyo, kwa hiki kinachofuata na kinanifanya sikuimbie mimi. Haya, acha nijiamini.
Bana.
Ayayayaya, ulivyonipiga juju, ulidhani nitagwaya, mbichwa kama mrungu. Ayayayaya, eti nile chukuchuku, mambo yangu yako sawa, nishashiba kukukuku, zote ni choyo na sijali, ndiyo sina waumiza. E Mungu wangu, tafadhali kaa nami.
Baby nisikie. Wewe hiyo mkushaje mtandaoni.
Si ndo naitafuta hiyo chorus yangu.
Kutafuta chorus ndo paka ukacheke. Na kuna kitu kingine unakifanya cha kukuchekesha hivyo. Cha kutabasamisha mtoto na blush. Una blush kwa spoti zako.
Na blush nini? Ni blush nini? Da, verse yangu inabidi tuiandike upya. Niandike upya kwa kipande hiko tu chote kishaua verse yangu nzima.
Ah ah. Jamani mpe nisikie.
Sijairekodi hapa ndo nimeweza kuiandika.
Ah ah. Wewe nisikie sasa.
Nimeanza hivi. Ayayayaya, ulivyonipiga juju, ulidhani nitagwaya.
Mbona nasema nisikie?
Hivi kama mrongo. Baada ya kuimba kitu chako serious hivyo, kwa hiki kinachofuata na kinanifanya sikuimbie mimi. Haya, acha nijiamini.
Bana.
Ayayayaya, ulivyonipiga juju, ulidhani nitagwaya, mbichwa kama mrungu. Ayayayaya, eti nile chukuchuku, mambo yangu yako sawa, nishashiba kukukuku, zote ni choyo na sijali, ndiyo sina waumiza. E Mungu wangu, tafadhali kaa nami.
So kama ambavyo tunatoka kusikiliza, yakasa kwamba Zuchu hata demu wangu wa kigogo ni mkali aisee. Kwa sasa kwamba kwa hiyo usaidiwe nini hapa? Yakasa kwamba akikujibu niite mbwa. Dunia ya leo mjini pesa sio upisikali upo. Kwa sasa kwamba sasa huyo demu wako anamiliki gari gani aisee? Uzuri wake umemsaidia kupata nini? Yakasa pia kwamba kwani amekwambia anataka kusaidiwa. Yakasa kwamba lakini hana anachokupa zaidi ya uchi tu. Bosi akikunyima mwamala ndo hivyo kwamba bosi akikunyima mwamala ndo hivyo mshahara njaa, mshalala njaa. Okay. Yakasa pia kwamba unawachokoza wagogo wewe, si ndio? Na kichwa chako hicho kama ngumi ya mtoto. Yakaja akasema kwamba ndio maana amepauka kama nguruwe maskini kwa sababu hana anachokiingiza.
Akasema kwamba makasiriko peleka kwenye kikao cha familia yenu mbwa wewe. Uzuri akasema kwamba uzuri anamiliki kila kitu ambacho demu wako hana na uzuri wake alionao. Huyu akasema kwamba uzuri wa huyo demu wako ni nini? Maana kila mwanaume ana kila anachokiona kwake ni kizuri kwa mwanamke. Kwa sababu kwamba kinacho waumisha watu mioyo ni kuwa wameenda mpaka Uturuki na wigi la wameenda mpaka Uturuki na wigi la milioni, ila mwamba yuko na twende kilioni na anaye na anatamba naye sana tu. So huyu hapa anasema kinachoumiza watu mioyo ni kwamba kuna wanawake ambao wanajijali, wanajiweka na vitu vya gharama, lakini Zuchu yeye hatajali na yuko na Simba. Kwa sababu kwamba sasa hichi ndicho kinachowaumiza, ila ndio hivyo maskini. Anasema maisha anasema kwamba ndio hivyo, mshakariri maisha, mapenzi ni tofauti sana na mnavyodhani. Anasema kwamba na ndio hivyo kashapendwa sasa. Yakasa kwamba nasi unaumia, anasema uko na hasira, umepata kitu kala leo kweli au ndo bado? Anasema hii hasira ya maisha ya mtu sio ya kawaida. Anasema tukuchangie chakula. Kwa sababu kwamba Kazuchu bwana kamekonda kweli, haka kakiumbe kanateseka, sema ndo hivyo kanajikaza. Huyu akaja akasema kwamba huyu akasema kwamba sina hela tu, ila demu wangu ni mkali kuliko Zuchu. Nawaambieni ukweli jamani. Kwa sababu kwamba Kazuchu bwana ni kazuri kweli kweli. Huyu akasema kwamba uzuri si hoja, huyo wako ni mzuri ila tabia yake bila shaka ni mbovu. Kwa sababu kwamba anajituma kama Zuchu au ndo hivyo analala kama mlinzi wa mochwari. Akasema kwamba kila siku anamuomba mawigi ya 200,000 kusuka 50,000 kila wiki, anateseka, halafu anasema eti ana demu mkali wakati yupo kifungoni. Yakasema kwamba hii mbichwa bwana kama mrungu. Anasema kwamba Zuchu ana mbichwa kama mrungu. Anasema kwamba na huo mbichwa ndo ulifanya enemies wote walai wamekimbia. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba jealous people just shut up. Let this couple be. You people still kwamba you people are still suffering from love issues. Anasema we love DZ, yani Diamond na Zuchu. Kwa sababu kwamba daka Zuchu bwana ni kazuri kweli kweli, kana mwili mzuri, yani haka ukikapata ukikakunja vizuri da unaweza usichiti tena. Yakasa kwamba uko sawa ukimuwaza kingono, uko sawa ukimuwaza kingono, ila kwa hapo mi naona ametisha sana kiuandishi. Anatengeneza hit song usiku wakati wengine wamesinzia. Kwa sababu kwamba very very simple lady. Kwa sababu kwamba Zuchu ni mmoja tu Tanzania nzima. Zuchu is very beautiful. Nandy hajui kuandika. Asante Zuchu juu juju unalotupiga ni huo mwonekano wako G. Huyo akasema kwamba kweli kabisa, yani hilo ndo juju lake ambalo anatamba nalo mjini. Kwa sababu kwamba mna uhakika Zuchu ni binadamu wa kawaida. Hii sauti mbona da? Anasema kwamba hebu gonga like hapa Team Zuchu, mteja wangu wa simu Dubai huyo. Kwa sababu kwamba yani alijakopa bwana huyu hapa kabisa. Hongera sana Zuchu. Huyu akasema kwamba wife material. Huyu akasema kwamba sauti ni ya moto.